Thank you. Asante, asante na kualika tena kwenye ibada yetu ya leo. Ninakualika tena kwenye ibada yetu ya leo. Thank you wherever you are watching from. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mtazamaji unayenitazama kupitia redio yako, unanitazama tu kupitia kwa runinga yako, unanitazama tu kupitia kwa YouTube, kwa Instagram, kwa Facebook page. Wherever you are watching from, nakwambia kwamba kuwa uko mbali haimaanishi ya kwamba tuko pamoja. Nasikia niongee na mtu ambaye nimetumwa kwa ajili ya maisha yake. Kuna mtu hapa ambaye ananitazama na nimekuja kwa ajili ya maisha yake. Kuna mtu hapa ananitazama na nimekuja na solution yake. Kuna mtu ambaye ananitazama na nimekuja na jibu yake. Kuna mtu ambaye anapitia machungu, anapitia shida, lakini asubuhi ya leo yeyote ambaye ananitazama, haijalishi unapitia mateso, haijalishi unapitia mambo gani, lakini wakati huu nimekuja na solution ya maisha yako. Ningependa tusikie Injili kwenye kitabu. Thank you, all of that, all of us, wherever you are, in Kenya, in Uganda, in Zambia, wherever you are, all over the world. Thank you. I invite you in this section. Ninakukaribisha tena kwenye hii kipindi. Kwenye hii kipindi ninakualika tena ili tukaweze kuwa pamoja na wewe, ili tukaweze kuandamana pamoja, tusikilize injili ya Mungu, tusikie vile sauti ya Bwana inanena nasi, tusikie vile Mungu anazungumza nasi na vile Bwana anahitaji. Ningependa tu kila mmoja wetu tuungane kwenye hii kipindi. Thank you for tuning. Wherever you are watching, thank you for tuning, for tuning. Continue tuning on, continue tuning in. Usibadilishe kipindi yako, usibadilishe runinga yako, usibadilishe redio yako. Wherever you are watching from, just continue tuning in. Na najua ya kwamba after this service you never remain the same. Ninaamini ya kwamba baada ya hii kipindi hautabaki hivyo ulivyo, hautabaki hivyo ulivyo. Kuna kitu Bwana ataweka ndani yako, na najua ya kwamba kitabadilisha maisha, kitabadilisha machozi yako ambayo umekuwa ukilia. Naamini ya kwamba historia yako ikabadilike in Jesus name. Wherever you are watching from. In the book of John, chapter number 9, verse 1. And as Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parent, that he was born blind? Jesus answered, Neither has this man sinned, nor his parents, but the works of God should be made manifest in him, in Jesus' name. Neither this man has sinned, or his parent, but the works of God should be made manifest in him. Nguvu za Bwana na matendo ya Bwana ikaonekane ndani yake. Wakaulizana, huyu mtu nini ilifanya azaliwe? Nini alifanyika ili akaweze kuzaliwa? Why? What happened? What did this man do? What did this person do? Nini ilifanyika ili azaliwe akiwa kipofu? Nini ilifanyika ili azaliwe bila kuona? Nini ilifanyika? Na wakaulizana na wakaulizana, lakini Yesu akawajibu na kusema ya kwamba haijalishi ni yeye amefanya dhambi, haijalishi ni wazazi wake, haijalishi ni nani, lakini nguvu za Bwana zikaweze kuonekana ndani yake, nguvu za Bwana zikaweze kuonekana.
Ndani yake. Tumepitia nchi, we are living in a changing world. We are living in a changing world. We are living in a generation. The world is changing from a moment to a moment. Lakini Yesu akasema ya kwamba haijalishi, lakini nguvu za Bwana zikaweze kuonekana ndani yake. Mimi ninaongea na yule mtu ambaye ananitazama ukiwa hapo nyumbani, unanitazama tu ukiwa hapo nyumbani, unanitazama tu ukiwa kwa kazi yako, unanitazama tu ukiwa kwa biashara yako, unanitazama tu ukiwa kwa nyumba yako, unanitazama tu popote ambapo unanitazama. Nimekuja niongee na mtu nimwambia kwamba haijalishi waliweka platform, haijalishi kuna mahali walikuwekea wakasema ya kwamba huwezi vuka hapo, haijalishi kuna mahali ambapo walikuwekea wakasema ya kwamba kwenye hiyo familia yenyu kuna level ambayo watu watakuwa wanafika, kwenye hiyo kijiji chenyu, kwenye watoto wako kuna level ambayo walikuwekea. Nimekuja na solution yako nikwambia kwamba haijalishi ni level gani, lakini ninaongea na mtu ambaye anaelewa maana ya hii injili. Niandikie tu amen hapo chini ili tukaweze kuandamana pamoja kwenye hiki kipindi, na najua kwamba Mungu ataonekana kwenye maisha yako in Jesus name. Ningependa tu kusoma maujumbe mawili wale popote ambapo unanitazama, tuma message, tuma message uniambia kwamba you are watching from where, unatutazama kipindi yetu ukiwa wapi. Ningependa tu kusoma ujumbe mmoja ambaye anasema ya kwamba, "Morning the servant God, I'm pressure to talk to you today, Pastor. Thank you, God bless you." Kuna mwingine ambaye anaitwa Teresia anasema ya kwamba, in Jesus name, amen. God bless you. Kuna mwingine ambaye anatuma message anaitwa Samson Jeru. Samson Jeru, thank you for watching me. Pastor, nina shida ya kupata, niombee milango yangu ifunguke in Jesus name. Samson, God bless you. Popote ambapo ulipo, neema ya Bwana itawale kwenye maisha yako. Kuna mwingine anatuma message anasema ya kwamba +25 47 13 44 73 77. Anasema ya kwamba, "Hello, I am Samson Mwendwa Nzioka. Amen. Nimesumbuka sana mtumishi wa Mungu, niombee in Jesus name." Neema za Mungu zitawale kwenye maisha yako. Neema ya Mungu itawale kwenye maisha yako. Wherever you are watching from, use the number in your screen. Tumia nambari ambayo iko kwa screen yako, uniandikie message, utume message useme ya kwamba unatutazama ukiwa wapi, na baada ya hapo nitapokea simu mbili, simu tatu, na baada ya kupokea simu mbili, simu tatu, naamini ya kwamba neema ya Bwana itatawala kwenye maisha yako. Nataka kupokea simu mbili, simu tatu, ili uniambia kwamba unatazama ukiwa wapi, uniambia kwamba you are watching Kenya, you are watching Sudan, you are watching Saudi Arabia, wherever you are, just SMS, tumia nambari yenye iko kwa screen, na najua kwamba neema ya Mungu itatawala kwenye maisha yako. Ningependa tu kusoma ujumbe mwingine mmoja ambaye anasema +25 47 15 87 68 27. Anasema ya kwamba baba, anasema ya kwamba, "Hello pastor, amen. Niko Homa Bay, watching all the way from Homa Bay. God bless you." Kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba anaitwa Lilian, Lilian, God bless you. Mchungaji, saa hii ndio naelewa. Thank you. God bless you, Lilian, for watching us. +25 47 68 86 95 31. Anasema ya kwamba, "Pastor, praise God, I'm Sam. I want you to pray for me, to pray for home and my education. God bless you in Jesus name." Kwenye masomo yako neema ya Mungu itawale. Ningependa kusoma ujumbe mwingine ambaye anasema ya kwamba +25 47 10 71 57 84. Anasema ya kwamba, "Hello man of God, it is me Enoch Okelo, watching all the way from Mombasa. God bless you." Message ni mingi sana. Kuna mwingine anaitwa Liz. Liz, you have been following me. Mungu akubariki na akutetee asubuhi ya leo in Jesus name. Kuna mwingine ambaye anaitwa 948 mwisho, anasema ya kwamba, "Hii pastor, God bless you, thank you for watching us." 3042 mwisho anasema ya kwamba, "Ujambo, naitwa Emmanuel, naomba maombi na shida ya tumbo. God bless you, amen. Kwetu ni Kaloleni, kwetu ni Kaloleni, lakini saa hii niko Kilifi upande wa Mabirikani, upande wa Mabirikani." Watu wa Kilifi sana, Mungu awabariki sana na watetee. Grace anasema ya kwamba tutaongea tu, hakuna shida, niko. Thank you, God bless you, Grace.
Thank you Grace, neema ya Mungu itawale sana. Wacha niingie upande. Nambari ya WhatsApp ni 0713 18 48 44. 0713 18 48 44. Hiyo ndio nambari ya kutuma SMS. 0713 18 48 44. The number it is on your screen. The number is on screen. Kuna watu ambao wanaingia kwa mitandao wanajiita Pastor Joshua, they are using our names. Kuna watu ukipatana na mtu kama huyo, jua huyo ni mkora. Nambari yangu ni 0713 18 48 44. Any number, ukipatana na namba yangu anytime, ukituma pesa yako, ukituma pesa yako ilete jina ingine, huyo mtu ni mkora. Avoid huyo mtu, avoid huyo mtu. Nambari zetu ni zile tu tunaweka kwa screen. Hakuna mtu mwingine ambaye utaongea na yeye akwambia ati ni mzee wa fulani fulani. Hapana, nambari yetu ni zile tu tumeweka kwa screen. You will find any number, hiyo sio yetu. Our number are on your screen. In Jesus' name. Naomba neema ya Mungu zitawale kwenye maisha ya mtu. Whatever you are watching. Watume wakamuuliza ya kwamba Jesus passed by and he saw a man which was blind from his birth. And his disciples asked him, saying, "Master, who did sin, the man or parents, that he was born blind?" And Jesus answered, "Neither has this man sinned." Haijalishi amefanya dhambi, haijalishi ni yeye, haijalishi ni wazazi, haijalishi ni ukoo, haijalishi ni nani, lakini let the power of God be manifested in him, in Jesus' name. I must work for the works of him that sent me, while it is this day, the night coming, when no man can work. As long as I am the world, I am the light of the world. As I am the world. Verse 5. As long as I am the world, I am the light of the world. When he had thus spoken, he spat on the ground, and made clay and anointed his eyes, and the blind and to of the blind man with the clay, and said unto him, "Go, wash in the pool of Siloam, which is by." Praise God. Naongea na mtu mwenye anaelewa. Akasema ya kwamba neither this man has sinned, neither his parent ama nini, lakini I must do the work of God which he has appointed me to do, which he has appointed me to do according to the gospel of Jesus. He preached the gospel he preached this gospel. He healed the sick. Aliponya watu, aliwatendea miujiza. Popote ambapo Yesu alienda, alitenda makuu. Popote ambapo Yesu alienda, alifanya maajabu. Viwete ambao walizaliwa kwa upofu wao walitembea. Watu ambao walizaliwa na shida yao waliponya na waliona Mungu. Ninaongea na mtu nimwambia kwamba Yesu, kuna Mungu ambaye ako mbinguni, ako na solution ya maisha yako, ako na mahitaji, anajua siri ya maisha yako. Sijui unanitazama ukiwa wapi. Watu wa Makueni, sijui mnanitazama mkiwa wapi. Watu wa Machakos, watu wa Bungoma, watu wa Isiolo. Ninaongea na mtu mwenye anaelewa maana ya hii Injili. Wherever you are watching from, nataka tu nitumie message uniambia kwamba where you are watching from, where you are watching from, where you are watching from, where you are watching from. Nasema ya kwamba Bwana asifiwe Pastor Joshua, nakupenda kwa comment mafunzo yale ya kufungua Facebook. Nimepata ujumbe wako Pastor kwa saa hizi, ila nina imani siku ipo nitakuja kutoa ushuhuda. Nang'ang'ana ili najua, ninaamini ya kwamba siku moja nitatoa ushuhuda. Mungu akubariki sana, na hiyo kilio ambayo unalilia Bwana akakutendee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakutendee katika jina la Yesu Kristo. Ningesoma ujumbe mwingine. Naitwa Pastor Joshua, napatikana upande wa Kangundo muda huu. Anasema ya kwamba Pastor, habari ya asubuhi, nilikuwa naomba usaidizi Kuna manguo zangu niliosha nikaanika kwa kamba. Kuamka asubuhi nikakuta nguo zangu zimeenda. Mungu akubariki na neema ya Bwana ikatoshe na nguvu za Bwana zikaonekane kwenye maisha yako. Let the mightiest power of God be manifested in your life. Let it be manifested in your life. Receive your miracle. Receive in Jesus' name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ningesoma ujumbe mwingine mtu Phyllis. Phyllis anasema ya kwamba good morning, man of God, I'm Phyllis Mwende and I request you to pray for me. Number one, God to restore my marriage back. My husband moves out of house and marriage again and marrying again, and I need back him. God's protection for my family. I'm in need of job and financial breakthrough. God bless you. God bless you. Wherever you're watching from, Phyllis, hii neema ya Bwana ikatawale kwenye maisha yako. Hii neema ya Bwana ikatawale kwenye maisha yako. Wherever you are watching, wherever you are watching, hii neema ya Mungu ikatawale kwenye maisha yako. Ningependa tu, tumebakisha dakika 4, ningependa tu kuomba na mtu yule ambaye ananitazama. Ningependa tu kuomba na mtu yule ambaye ananitazama na tumalizie kipindi katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kusubscribe our channel, endelea tu kufollow in our page, endelea tu kulike, na naamini ya kwamba siku ya leo your life will not be again the change. Naamini ya kwamba Yesu akasema ya kwamba as I am the world, I am the light of the world. As I am the world, I am the light. I am the light. I am the light. Naongea na mtu nimwambia kwamba wewe Mkristo ambao unanitazama, you are the light. People in the world are watching you. People in the world are following your steps. Wanajua, wanakaa wanakuangalia, wanakutazama, wanasema ya kwamba kama Wakristo wanafanya hivyo, kweli sisi tutakaa kama wao. You are the light. People are looking for you. Wewe ni kioo tu, wewe ni kama kioo, watu wanakutazama. Wewe ni kitabu, watu wanakusoma. Mwelekeo wako ni mgani? Tabia zako ni gani? Yaani mawazo yako, vile unaongea, vile unazungumza, the way you are company with the people, people are reading you. Watu tu wanakutazama. Kuna watu tu huwa wanapokea, kuna watu tu walizaliwa wakiwa watu wa maana, but because they followed a wrong mentor, walifuata mtu lakini wakasema ya kwamba I wish to be like this man, ningependa tu kuwa kama huyu mtu, lakini wakaweza kufuata step zake, but this man, he was wrong. This man is that those people wakakuwa wakanenepa wakiwa hivyo. Hao watu hatuwezi kuwalaumu. Mimi naongea na mtu Mkristo ambaye ananitazama. Be like the word of God. Be like the word of God. The way it is written. Vile neno la Mungu linasema. Be like the word of God. Ningependa tu kuomba na mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, na maana ya kwamba nimebakisha dakika 2 tumalizie kipindi. Ningependa tu kuomba na watu wawili, watu watatu. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya yule ambaye ananitazama. Ninaomba Bwana ukamtetee. Nenda Mungu akakutetee kwenye maisha yako. Endelea tu kutufollow na kesho asubuhi tutakuwa na ibada kubwa sana kuanzia saa 4 kesho. Tomorrow it is on Wednesday from 10 a.m. morning. From 10 a.m. morning tutakuwa na kipindi ingine. Najua kwamba neema ya Mungu itatawala sana. Whatever you are watching for, may this anointing locate you. May this power of God locate you in Jesus' name. May this power of God locate you. May this power of God locate you in Jesus' name. Wherever you are watching from. Ningependa tu kukwambia kwamba baada ya mti kukatwa kuna kuchipuka tena. Baada ya watu kukukanyangia chini, baada ya watu kutazama maisha yako waseme ya kwamba umefika mwisho, ninaongea na mtu nimwambia kwamba kuna kuchipuka tena. Kuna watu ambao walikutazama wakasema ya kwamba umeisha. Kuna watu ambao walikutazama wakasema ya kwamba umefutwa kazi, hauna kazi, hauna fedha, watoto wako watafukuziwa karo. Nataka niongee na mtu.
Nimwambia kwamba watangoja sana, niwaambia kwamba watangoja sana. Kuna ile neema ya Bwana anaenda kuachilia kwenye maisha yako. We are here and we are living, we are living in a changing world, but if the world is changing, hata kama nchi inabadilika, hata kama taifa, watu ambao tunaishi na wao ni watu wa kubadilika. Neno la Bwana halibadiliki, Mungu habadiliki, ni yule yule aliyetenda miujiza, aliyoponya watu, aliyotenda maajabu. Neno la Bwana ni ile ile. Naongea na mtu ambaye anateswa na ugonjwa, nimwambia kwamba neno la Mungu ni ile tu iliyoponya wagonjwa. Ninakutabiria siku ya leo ukapokee uponaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Just receive your healing in Jesus' name. Continue subscribing, continue following in Jesus' name. Naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anakuona. Naamini ya kwamba neema ya Bwana itasimama pamoja nao, na chochote ambacho kitakupiga, wacha Bwana akapigane na wao katika jina kuu la Yesu Kristo. Ningependa tu kusoma ujumbe mmoja ambaye anaitwa ya kwamba Doreen anasema ya kwamba Doreen, thank you for watching. Asifiwe Pastor, ninaomba Mungu anirejeshee maisha ili niweze kusaidia familia yangu. Niko mahali panaitwa Thika Town. Mungu akubariki sana Doreen, na kuombea asubuhi ya leo. Baada ya kipindi chetu cha leo, kumbuka tu kunitumia message, nitakutumia message kupitia, nikikosa kukutumia message, tuma message kwa 0713 18 48 44, 0713 48 50, 0713 18 48 44. For tithing and giving, wale ambao wanataka kutoa matoleo yao, Mungu akubariki sana. Tumia M-Pesa number, it is on screen. Tumia till number, it is on screen. Wale ambao wako taifa za nje, wako America, wako Sudan, wherever you are, unaweza tumia benki yetu ya Kenya, Cooperative Bank of Kenya, it is on your screen. You can use again Western Union. I will put the online giving on your screen. Wale ambao wako Kenya, watu wa Kenya wote tumia M-Pesa number ama till number. Watu wa America, watu wa Zambia, watu nchi ambao ni za nje, nchi ambao wako nje, unaweza tumia Cooperative Bank of Kenya. Najua kwamba neema ya Mungu itakubariki na itakuwa pamoja nao. Till number 8362062. M-Pesa number, it is on screen. Till number in your screen. Cooperative Bank of Kenya, it is on your screen. Again, you can become our partnership, our supporters. Unaweza kuwa pamoja nasi, usimame na sisi, useme ya kwamba mimi pastor, ningependa tu kuwa your partnership. Ningependa tu unitumie message kupitia our WhatsApp prayer platform. WhatsApp prayer platform, uniambia kwamba pastor, I'm watching from America. Pastor, I'm watching from Kenya. I want to follow you to be your partnership. Wale ambao wamekuwa wakisimama na sisi, Mungu akubariki sana na akutetee, akuonekania asubuhi ya leo, na neema ya Bwana ikasimame pamoja nao mpaka watu wakaulizane maswali, kwani kulifanyika nini? Kwani kulienda aje? Kwani kulifanyika nini? In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ningependa tu kusoma ujumbe moja. Anasema ya kwamba anaitwa Rukia. Rukia, sadaka yako ya 1000 imefika kwa madhabahu. Mungu akubariki sana. Rukia anasema ya kwamba asifiwe Yesu Kristo, nimeona ujumbe wako saa hii. Ndiyo nimetuma dhabihu ulioniagiza. Bwana wa majeshi akutetee. Bwana wa majeshi akakuongezee in Jesus' name. Ningesoma ujumbe mwingine, anasema ya kwamba umetuma 250 plus 20 plus 0724 10 98 09. Ametuma sadaka yake ya 250. God bless you. Anasema ya kwamba asifiwe sana Pastor, Bwana asifiwe. Nasubiri ya Sunday. God bless you, God bless you, God bless you in Jesus name. Mungu akakuongezee katika jina la Yesu. Nitasoma ujumbe mwingine, anasema ya kwamba Bwana asifiwe, amen. Niombee, natamani maombi. God bless you in Jesus' name. And kuna mwingine anasema message 8:13 mwisho anasema tu amen. Thank you for watching us. Thank you for watching us. Kuna mwingine anasema ya kwamba thank you for watching us. Anasema amen. Kuna shida nyingi hapa kwetu. Kama baba ya baba yangu alikondes shamba ya baba yangu ili Asilime kutoka hiyo siku, kutoka hapo ndugu za baba yangu. Plus 07 0797 32 15 95. Chunguza message yako unayoandika, uhakikishe ya kwamba umefollow lugha ya Kiswahili, umetumia lugha ya Kiswahili ili lugha yako, wakati nasomea mtazamaji yule ambaye ananitazama kwa TV yake, yule ambaye ananitazama kwa simu yake, yule ambaye ananisikiliza, ili akaweze kuelewa kile ambacho nasoma, maana siwezi soma message ya Kikamba ama Kikuyu ama Kibaluya. Ningependa tu utumie lugha ya Kiswahili ama Kiingereza. Use Kiswahili ama Kiingereza. Kuna mwingine anasema ya kwamba hey, Pastor, thank you, God bless you. Umefanya tu, thank you, God bless you. Amen. Niko Nairobi, Pastor, sina kazi na kuombea sana neema ya Bwana, ninakuombea tu kazi utapata kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Oh, kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba hey, pray for me Pastor Joshua, niko na shida ya kazi, sina na magonjwa mwilini, na tena nikipata ile kibarua kidogo, hiyo pesa hainisaidii. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana itawale kwenye maisha yako. Hujatuma majina yako, tafadhali, ningependa tu kujua wewe ni nani, na baada ya kipindi nipigie simu. Kuna mwingine anatuma message anasema ya kwamba Pastor, nilikuwa nataka uniombee nirudi kwa ndoa yangu ya kwanza kule nilikozaa mtoto wangu wa kwanza. Pastor, naomba unisaidie kwa sababu huyo bwana hataki mambo yangu mpaka ameni blacklist. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, ninaomba tu uniombee tena nipate kazi. Mungu akubariki sana, nitakuombea na kazi yako utapata katika jina la Yesu. Amini tu, amini tu, just believe, just believe, amini tu. Na baada ya kipindi nitakuwa nakupigia simu nikuongelelesha. Najua kwamba neema ya Bwana itasimama pamoja na wewe. Sadaka yako ya 1,000 imefika kwa madhabahu. Wacha Mungu akubariki na akutetee. Kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba anaitwa Bwana asifiwe Pastor, uniombee, nataka ndoa, utajiri, nifunguliwe viungo vyangu vya mwili. Amen, amen, amen.